Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi al-akramin wa tubaihi ila yaumiddin. Leo tuna kama alivyosema Mwalimu Ali, tuna jambo kidogo tofauti kidogo, kwamba leo pengine tutajua wasikilizaji wetu wa 88.4 99.3 wana upeo, yani wanafaidika vipi na mambo yanayotolewa hapa.
99.
Yaani ni kwamba ni mada ambayo itabidi msikilizaji atoe mada, aeleze ufahamu wake juu ya mafundisho ya Kiislamu kuhusiana na swala ambalo tutalizungumzia hapa.
Ndio.
Si lazima atoe aya, aeleze sana mawazo yake yeye, anaonaje ili swala kwamba limekaaje. Kuna visa fulani vya kimaisha vinavyotokea.
Ndio.
Kisa kimoja ni kwamba mume ameoa mke ambaye mke huyu anao watoto waliowazaa na mume ambaye wameachana,
Ndio.
na kwamba watoto wale wanakaa na mama yao kwa sababu ni wadogo. Kwa hivi huyu mume ambaye yupo, yani manake yule mtalaka wake ambaye sasa ni baba watoto wake, anatuma fedha, anawasiliana na yule mama kama ni baba watoto wake. Sasa jambo kidogo yule mume akawa limemkwaza kidogo, kwa hiyo kukawa kama hapendezwi na hiyo hali. Sasa mama yule anaonekana kung'ang'ana na mgomvi ukawa mkubwa, kwamba mama yule anasema kwa nini unizuie mimi naongea na yule baba watoto wangu na tunapanga mipango ya watoto wetu. Kwa hiyo we mwanamume una roho mbaya sana wewe, yani kuna hayo maneno kwamba watoto zangu baba nataka kuwafanyia hivi, na wakati mwingine anatuma pesa, lakini huyu bwana si kwamba anawanyanyasa watoto, anaishi nao vizuri tu na anawaheshimu kama watoto wa mke wake, kwa hiyo ni watoto zake. Sasa hapa penye mawasiliano baina ya mke wa mke, yani yule mwanamke na yule mzazi mwenzie, huyu mwanamume anaona kana kwamba mawasiliano haya yeye hapendezwi nayo,
Naam.
angependa ashirikishwe katika mawasiliano hayo. Lakini mama yule anasema hapana, huyu ni mume wangu, ni baba watoto wangu, tunaongea mambo ambayo hayakuhusu wewe, yanawahusu watoto ambao ni watoto wetu na ni watoto wangu mimi na yeye, si watoto wako wewe, wewe umewakuta tu. Kwa hiyo mgogoro wa hali hiyo na ndoa iko katika mashaka katika jambo hilo. Lakini la pili ni kwamba yupo mtu ambaye alizaa na mke mwingine mtoto, na mtoto anaishi kwa mama yake, yule mume ana mke wake ambaye hajazaa naye. Sasa mara nyingine mama wa mtoto anapiga simu kwa yule mzazi mwenzie, bwana mtoto anaumwa saizi na kadhalika na kadhalika. Au wakati mwingine mume anampigia simu yule
Mke.
mke kumuuliza vipi hali ya mtoto, anajisikiaje sasa hivi. Sasa hali hii kidogo huyu mke wa ambaye wa sasa anaona kana kwamba hatendewi haki. Kwa hivyo hiyo hali, hizo zogo, mazogo haya yapo katika ndoa, na hivyo visa nilivyosema vipo, vinawahusu watu ambao mimi nawafahamu kabisa, na hiyo kesi nimeshawahi kuhusika nayo mara kadhaa, kwamba mtu ametoka amekwenda mahala fulani. Kwa mfano, yuko jamaa mmoja anakaa na mke wake mji mwingine, kwa hiyo anatoka anakwenda mjini, ambako mjini ndio anakaa huyo mama aliyezaa naye.
Sasa akienda anaenda kukutana huyu mke wa huko, asema ulikwenda kule? Ni au anaweza kupiga niko kwa yule mzazi mwenzangu saizi. Yule mwanamke kwa kweli amani inakuwa haipo.
Naam.
Sasa mpendwa msikilizaji, tungependa maelekezo yako, uelewa wako juu ya jambo hili. Unaona hivi ipi njia sahihi, na haya malalamiko unayaonaje? Yana mashiko au ni wivu tu, au yanayo vipengele fulani vya kisheria, au nini hasa kifanyike ili malalamiko haya yasiwepo? Maanake ni malalamiko ambayo yapo sana katika ndoa, na baadhi ya ndoa zimeachwa, watu wameachana kwa sababu ya hiyo kwamba huyu mwanamke mimi simuelewi, yeye kila siku anapigia simu na baba watoto wake huyo, na wakati mwingine hata kufikia mume na yule mtalaka kugombana kwamba yule mwanamume anachukua, wewe unaongeongea na mke wangu na nini? Wewe achana na mimi, huyo mtu mzazi mwenzangu huyo. Wewe nini bwana? Wewe unafikiri mimi wewe nini mmemwacha mimi ndio umemchukua wewe? Wewe unafikiri mimi na mpango naye wewe? Watu wanafikia kubwatizana katika hali hii. Na hata akina mama nao kupigiana simu kwamba wewe unajipendekeza kwa mume wangu, wewe si ulishindwa ukaondoka, wewe unajipeleka peleka nini? Watoto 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 kitu gani? Ambia hapana, nimezaa naye, wewe si una mtoto bwana? Wewe huyu mimi nimezaa naye huyu. Kwa hiyo haya mambo yapo sana katika familia zetu, katika mitaani tunakoishi. Kwa hiyo tumeona leo katika kipindi hiki cha mafundisho mubashara tujadili kwa pamoja na msikilizaji wetu kwamba unaona je, malalamiko haya yana mashiko?
Ah. Ah.
Kama hayana kwa hoja gani? Na kama yanayo kwa jinsi gani? Na njia gani basi iliyo sawa? Kama si sawa sawa haya, njia gani iliyo sawa katika hali hii? Kwa sababu mtu na mzazi mwenzake si dhambi kuwasiliana kuhusiana na masuala ya maendeleo ya watoto wao, kupeana taarifa mbalimbali na mahitaji mbalimbali. Lakini je, ni njia gani kama hili tatizo linakuwepo, njia gani basi itumike ili kufanya kwamba ili jambo lisizue migogoro? Kwa hiyo
Mada ipo mezani eh?
hii faliyatafadhal mashkur.
Naam, asante. Asante sana Mwalimu Mbanga kwa kuweka mada hii mezani. Bila shaka kama nilivyosema, hapa ni maisha, umegusa maisha na niliona tu nilijua kabisa na watu mapema jamaa kaanza. Subiri tumsikilize ana maoni gani yeye kabla sisi wengine hatujaendelea.
Aisha.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Hamisi bin Bakari, napiga simu hii nikiwa Majeshi Sinavanga Lindi.
Naam. Ndio.
Naam, karibu kutoka hapo.
Sawa sana. Hii mada ni ya umuhimu sana kwa watu wa sasa.
Ndio.
Kulingana na mazingira yetu na jinsi namna gani tulivyoishi au walivyotulea wazee wetu wengi sana hivi sasa, namna gani tulivyokuwa, imana kwamba tupo tofauti na dini,
Ndio. Ndio.
Ndio.
na waliokuwa wengi walipompigia simu na mwanamwenzie ambaye kwa wameachana naye, basi haongei mazungumzo yale ambayo kwamba yamefanya yeye ampigie simu kumuuliza mtoto wake, au la ni kupiga tu akasema bwana, mtoto wangu aendeleaje?
Ndio. Ndio.
Bwana endelea hivi hivi. Akishauliza hivyo, basi kuna mengine ambayo yana baada ya mazungumzo yale.
Ndio.
Kinachoendelea hapo sasa wangu basi ni kumtia wasiwasi yule ambaye kwamba yuko naye katika mawasiliano ya ndoa.
Ndio.
Bi maana kwamba mimi na mwingine itakuwa hana imani na lile, kwa sababu tayari kashasikia kutumia message ambazo kwamba hazina nafasi katika ndoa ile.
Ndio.
Ndio.
Ugomvi ndio naanza hapo sasa wangu.
Sawa sawa.
Sasa.
Sasa wewe unaonaje ni njia gani hasa inayoweza kuwa ya muafaka kwenye ili kuondoa hili tatizo?
Kwanza kikubwa sana sisi tuliokuwa kwamba au wale ambao kwamba wamekuwa wamewacha wanawake ambao kwamba wamezaa nao, basi wawe tayari kwa kujua kwamba huyu mtu ameolewa, na kama mtu ameolewa, ninapoongea naye yule mtu basi niongee naye mazungumzo ambayo kwa mimi nina nafasi nayo kuongea naye, kwa
Ndio.
Sasa.
sababu hata mimi leo hivi ninapokuwa niko na mke wangu huyu, akipiga simu fulani kawa naongea tofauti na vile ambavyo kwa mimi siko ridhaa na lile, basi atakuwa siridhiki.
Ndio.
Maana kwamba hata na yule vile itakuwa haridhiki, kama wewe huridhiki na yule vile itakuwa haridhiki.
Ndio, ndio.
Sasa.
Sawa sawa.
Ina maana tujitahidi sana kuongea mazungumzo ambayo kwamba yako vizuri kusudi mwenzetu asiwe na wasiwasi na lile.
Sawa sawa, yasiingie mazungumzo ya pembeni tena yasiyohusika na mada.
Sawa sawa sawa.
Mambo gani ambayo kwamba hayafai kuhusika pembeni na seko na mada?
Yaani nasema kama unaongea na mtu kama mzazi wako, basi muongee jambo linalohusika, usije ukatia tena neno lingine lisilohusu mada ile iliyokufanya umpigie simu, au sio?
Yaani kikubwa sana baada ya kumuuliza mtoto wako, bwana mtoto wangu anaendeleaje huko, ajambo.
Ndio.
Ah.
Basi hapo tena huko kutoka kwenye hiyo ndoa nini?
Bwana, asante asante kwa maoni yako.
Wala tunakushukuru.
Haya, sawa sawa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Waalaikum salam. Mwalimu, sikubahatisha nilivyokuambia Mwalimu Banga kwamba hapa itakuwa ni shida. Sasa tujue bandika bandua.
Hapa ni bandika bandua.
Basi tuwasikilize wao kwanza na sisi tutakuja baadaye. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwenye laini.
Insha.
Assalamu alaikum. Haya, naona hayupo sawa, tumsikilize huyu kwenye laini, yeye ana maoni gani? Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwenye laini.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za studio?
Nzuri tu.
Alhamdulillah.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Wala usipate shida, unaongea na Baba Fadhila nikipatikana katikati ya mji hapa Mnarani hapa nyuma ya sheria Mtokeni hapa.
Naam, karibu.
Ndio, ndio.
Nzuri sana, sana.
Ndio.
Ndio.
Moja kwa moja tuingia kwenye mada.
Ndiye.
Sawa sawa.
Na wewe unajua kuna vitu vingine kama mlivyo tunavyoongea, yaani sisi tunagombana na wake zetu kwa baadhi ya baba watoto wao ambao walikuwa wachana huko tangia siku za nyuma, unaona?
Ndio.
Ndiye.
Yaani wale wanaume wale waliokuwa na menjalia mkeo onti kwa wewe, wanachofanya wanaongea kwenye mawasiliano ya simu, wanapeana namba wenyewe, tangia walikotoka wanapeana na alafu basi wanakuja kuingilia mpaka ndoa yako, kuchunguza vipi naishi vizuri, kama kuna sababu basi rudi tu ulikuwa nini, unaona?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kuna kuwepo na vitu vishawishi shawishi. Sasa unapojua kwamba wanawake kwa sababu ni wamekosa kumbukumbu au fahamu, basi utakuta wanaingia kwenye nani, kwenye mitego ile ile ambayo itakupotosha ile, unaona?
Ndiye.
Baada ya pale kinachoendelea utasikia bwana, mimi naongea na watoto, nataka nimuelewe mtoto kule anaendeleaje. Kumbe mtoto unaweza ukakuta mtoto anaendelea vizuri, lakini kuna mazungumzo ambayo yanayoongelewa tofauti na yale ya mtoto. Yaani kama wewe upo mwenyewe mwenye ndoa pale, wanaongea mambo wanashauriana mambo mengine, unaona?
Yeah. Sawa sawa.
Utakuta mwanamke anapanga siku, anaweza kumwambia sasa uje basi nyumbani, ndio unaweza kukuta mwanamke akadanganya sasa, yaani kufikia mara pa kudanganya, nataka niende nyumbani, mama anaumwa, nataka nikamuone. Kwa hiyo moja kwa moja vitu hivi hapa anavitengeneza. Sasa wewe utakapokuwa umemruhusu, unaona, safari ya kwenda kurudi na ujauzito kule ambao alafu kabambilikiza wewe.
Ah.
Kwa hiyo vitu vinauma sana, vinauma kabisa.
Ndiye, ndiye.
Ndio. Sasa nini?
Kwa hiyo suluhisho hili kuisha kwake kutakuwa mtihani kiukweli, yaani mtihani kipenzi, labda afe mume yule, afe mume yule, yaani ndio hilo, yaani labda afe yule utaishi kwa raha, lakini kama kiwepo ikawa yupo kule, kila anapoenda lazima kule aliwe tu, kama unavyoona jangwa la fisi mbuzi haingii.
Eh. Eh. Sawa sawa.
Kwa hiyo maisha zangu ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi naachia laini, muendelee na wengine.
Basi tunashukuru sana.
Ah, asante asante sana. Tunashukuru. Naam, barabara. Tumsikilize huyu kama nilivyosema, sikubahatisha. Tumsikie huyu anasemaje. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwenye laini
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari za studio?
hapa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, sijui wewe tu.
Mimi nashukuru sijambo. Kwa faida ya wasikilizaji, naitwa Suleiman Salum Kanjelenjele, mkazi wa kijiji cha Mamuni, kijiji ambacho kipo katika kata ya Libobe, tarafa ya Mpapura.
Naam, karibu.
Mkoani Lindi.
Mada iliyopo mezani, ndugu zangu Waislamu, mmenikumbusha jambo.
Ehe.
Kuna mwanamume mmoja hivi kaacha mwanamke, baadaye kumtaliki, kenda kaolewa na mume mwingine, lakini alipomtaliki wakati huo alikuwa ameshazaa naye tayari.
Ndio.
Ndiyo.
Sasa kama mnavyofahamu tamaduni za Kiafrika, ikaamua sasa wafike mahali kijana wao wampatie suna, na suna huo makabila mengi ya Kiafrika huwa yanakuwa na sherehe.
Ndiyo.
Ndio, ndio.
Akamuita mzazi mwenzake, akaandamana na mumewe kufika eneo la tukio. Lakini kila alichokuwa anahitaji support kutoka kwa mzazi mwenzake, badala ya kujenga urafiki na mume mwenza, yeye sasa anakuwa na mzazi mwenzake yule mfaraga, akimuona anakuja yeye anapata.
Ndiyo.
Hivyo aliposukia kawaida, sisi tumekuja hapa mwenyeji wetu wewe. Ni mazungumzo gani hayo unayozungumza na mzazi mwenzako ambaye mimi ni mke wangu kwa sasa, yaani picha uliyosoniisha mimi?
Ndiyo.
Ehe.
Kumbe yule bwana hakuwa na nia ovu, ile wasiwasi tu. Sasa alipomuondolea wasiwasi kwamba basi hata kama ukihitaji kitu chochote kutoka kwake, mimi ndio muhimili wake, mimi ndio mtu ninayemwezesha huyo.
Sasa.
Ndiyo.
Basi katika kumsuta, na yeye alikubali kusuta, wakajenga urafiki, wakafikia lengo ya kutembeleana. Yaani mwanamume akienda kwa mtalaka wake anaandamana na mumewe kule, wakifika wanawake kitanda cha kwao, wanaume cha kwao, hadi kawa ndio wakajenga urafiki kwa sababu ya kusutana.
Sawa sawa.
Lakini nikigeukia upande wa pili, kutokana na tabia za watu sasa hivi, hiyo ni watu wachache tu baadhi, lakini wengi wana nia ovu.
Ndio.
Ndiyo.
Kwa mfano ninapoongea hapa, kuna mwanamke mmoja hivi kafungua kesi ya madai kumshtaki binamu yake, kesi ya madai ya shamba.
Ndio, ndio.
Lakini wakati kesi hiyo inaendelea, baraza, mwenyekiti wa baraza la ardhi, yani kama hakimu anafanya naye mapenzi.
Yeah. Ndio, ndio. Yeah.
Baada ya hukumu, muda mchache tu akafunga naye ndoa. Shamba iliyodaiwa alipatiwa yule mama, wakati anaanza kuliuza safari anakwenda kama mume wa mlalamikaji, sio hakimu, yani haendi kama hakimu, anaenda kama mume wa yule aliyedaiwa shamba, aliyekidai shamba.
Yeah. Eh. Alidai sasa.
Shamba hilo limeuzwa, mnunuzi ni ndugu wa mama mmoja na mjumbe wa baraza pia ile, na yeye alihusika katika usikilizaji wa hiyo kesi. Kwa hiyo utakuta kuna vitu vingi sasa hivi hatupo kidini.
Yeah.
Wala wanasema sasa nini kifanyike kwamba tujikite na nyinyi msishindwe kutuelekeza, kwa sababu sasa tumepotea tuliko.
Sawa.
Ubaya kubaya kusimulia pale. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Wa alaikum salaam.
Naam, asante sana kutoka pale Lindi, maeneo ya Mpapura.
Mpapura.
Sawa. Huyu anasema Jumbe, mimi maoni yangu watu wa siku hizi sio wa kweli, ndio maana uaminifu mdogo sana. Naitwa Juba wa Mnete Pwani. Mzee Gele huyu, subiri tumsikilize.
Aha.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Hamisi bin Athmani bin Ali almaarufu Mzegere kutoka Kianga hapa Mjini.
Ndio.
Naam, karibu kutoka hapo Kianga.
Asante sana, nashukuru sana kwanza kupata line kwa muda huu.
Naam.
Hiyo mada ya leo iliyo mezani hiyo,
Naam.
Ndio.
kwanza nawapongezeni kwa kuileta mada hii.
Naam.
Ni mada nzuri na mada yenye mashiko.
Sawa.
Jambo lolote pale hapa duniani
Ndiyo.
Ndio.
ukitaka liende kwa usahihi na kwa umakini, tuitangulize Qur'ani,
Sawa sawa.
Sawa sawa.
kitabu kitukufu ambacho hakina shaka ndani yake,
Naam.
kwamba kwa kawaida ya malezi,
Ndio.
kama mtoto wa mke
Naam.
ulimuoa, lakini ana watoto wengine kazaliwa kwa mume mwingine, wakija pale
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
malezi yanakufikia wewe baba,
Ndiyo.
Ndio, ndio.
na kama anakufikia wewe baba, maswala yote ya baba wao mzazi aliyowalea,
Naam.
Ndio, ndio.
mawasiliano yote yanakubidi upate wewe,
Sawa sawa.
Sawa sawa.
sababu kwa muda ule wewe ndio unakuwa na majukumu ya kuwalisha na kuwavasha.
Sawa.
Sawa sawa.
Kama kutatokea sababu swala lolote lile, je, kwako wewe kwenda kwa mkeo,
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa sawa.
sababu wanaume ni wasimamizi wa kina mama.
Ndiyo.
Sasa huyu mume aliyemuoa zamani
Ndio.
akikuacha wewe kutokushirikisha kwa jambo lolote, akimwendea huyu, ina maana yuko
Ndio.
Ndiyo.
tofauti na mafundisho ya Qur'ani.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Masala yote kama wewe ni msimamizi, basi pale masala yote ya yule ya wale watoto yanakuhusu wewe.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa upande wa pili,
Ndio.
kama mwanamke ana watoto wa mumewe,
Mm. Ndio.
Ndiyo.
pale yeye anayebidi mawasiliano kama mama kwa mama au wanawake kwa wanawake, kwanza wawe mawasiliano wao kwa wao,
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
kwamba mwenzangu mume ulikaa naye muda mrefu, waacha lakini zalia na huyu ni muda kwangu mimi.
Yeah. Ndio. Sawa sawa.
Ina maana mawasiliano kwa hawa mama Walea wale hao watoto lazima nao kina mama wawe na mawasiliano mazuri.
Naam.
Ndio.
Sasa.
Sio kwamba hapa kama hakuna mawasiliano mazuri hapa nafikiri atakuwa na malezi mazuri. Na haya mawasiliano mazuri kuna jenga wewe mwenyewe mwanamume,
Ndio.
wanawake.
Naam, naam.
Kwa hiyo ndio mada yangu ya leo na mchango wangu.
Haya, asante mzee Gele kutoka hapo Kianga.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Naona amekuja amekwenda sawa.
Ametiririka vizuri sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, punguza sauti ya redio yako kidogo.
Haya, nishatoka katika eneo ya redio.
Haya.
Haya, tunaongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Hilo kweli tatizo bwana lipo, na kama tatizo lipo
Naam,
Jina lako?
njia gani?
jina lako na wapi unatoka?
Salmu Ali kutoka Kilambo Boda.
Haya, karibu sasa.
Ehe, hilo tatizo kweli lipo, na kama tatizo lipo, njia gani ya kuweza kulipunguza?
Ndio. Naam.
Ndio.
Nachangia pale katika mwongeaji mwenzangu aliyotoka sasa hivi kwamba mtoto labda kama mimi nimezaa na yule mke na yule mke ameolewa na mume mwingine, kikubwa inabidi mimi nipate namba ya yule mume mwenzangu kulingana na kule waliko watoto.
Naam. Ndio.
Yaani mawasiliano yote hiyo yanaenda kwa yule bwana, yule bwana atamwambia mkewe.
Sasa.
Na kama mtoto labda yupo upande wa mke, basi kifupi kwamba maelezo yote yule mke basi amhusishe mke mwenzie kwa upande ule wa pili.
Naam.
Ndio.
Ehe, labda hili naona kwamba kwa mtazamo wangu mimi ndio itakuwa kidogo tunapunguza tatizo.
Sasa.
Sawa sawa. Sio kidogo, hilo litapunguza sana tu.
Haya, asante. Asante sana kutoka hapo Kilambo. Taka nipate wasaa kupunguza jumbe sasa.
Lakini unabanwa mbavu.
Huyu anasema wanandoa walioachana huku wamezaliana watoto hawana mkataba wa kutokuwa na huduma na watoto wao, lakini wale wanaomiliki ndoa kwa sasa wahusishwe ili kuondoa wasiwasi na hofu juu ya ndoa ya wakati uliopo. Ustadhi Muhammadi Mningo wa Mahurunga, Mtwara, jirani na Msumbiji. Haya, asante, tumsikilize huyu yeye atatueleza nini. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mashehe zanguni, mimi naongea na Rashidi Bakari Muhammad.
Ndio.
Kutoka?
Rashidi Bakari Muhammad nikiwa Sabasaba.
Haya, karibu.
Haya, mimi ujumbe nimepewa na rafiki yangu, hana salio, yuko hapa hapa. Yeye hana salio, anasema hivi, yeye hapo anapokuambia yuko kitu, ina maana kwamba mkewe amemdai talaka visa mwanaume aliyemwanamke kwao huko Newala Mahumbika, unaona alikuwa anamshawishi amemwacha mkewe, na maana kwa ajili ya mume yeye alikuwa daa, unaona.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kurudi mume akaenda kuomba namba kule kwa upande alikozaliwa kwa wakwe zake wa zamani. Kwa hiyo alipoomba namba moja kwa moja imeingia huko, alipompigia tu wakaongea mume wakati ametoka, wameongea. Baada ya kuongea akaambia umefika, inabidi uje kwanza basi tuonane, unaona.
Ndio.
Akamshawishi, alipomshawishi huku ndio sasa iko leo katika mihangaiko, yaani amemwambia niwekee maji ya moto nioge, akawa amesema mimi nimechoka, tukitaka kuweka maneno, anajibu maneno ya ushindi. Kwa hiyo jamaa ameingia tayari, unaona.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyu bwana huyu akasema, kwa nini mbona unanichanganya leo? Akasema mimi nimechoka tu hapa, ni kwanza sasa hivi kunichanganya, nimeshindwa hatari na hamu na nyumbani, kumbe kule kuna, unaona, kuna mtu.
Mzazi mwenzie.
Kwa hiyo moja kwa moja akawa anashangaa sasa, kwani kulikoni, mbona inakuwa majibu unavyonijibu na mimi sasa hivi nimetoka kwenye mihangaiko yangu, nimechoka. Kwa hiyo akasema ni mimi hapa nimekwambia usinichanganye, nikitaka maji hapa, nikitaka oga.
Ndio.
Kumbe yule bwana yule pande ya sasa ashaongea naye. Kwa hiyo kilichofanyika kama maneno, mimi naona si nani, sikuelewelewe. Akaanza kutoa hoja mwanamke kila hoja apate talaka. Siide rafiki yangu huyu akasema mimi akaja kwangu akaniomba ushauri, nikamwambia mimi siwezi kukuambia mwache kwa sababu naogopa dhambi, amri ya Mwenyezi Mungu haitakiwi hivi mimi kukuambia mwache.
Hilo jua mwenyewe tu, lakini mimi siwezi kukwambia mwache. Mimi nasema kwamba ameshafikia mahala si pazuri. Basi akatumia maamuzi yale ya kijiji akamwacha.
Sawa sawa.
Alipomwacha sasa ndio kule ndo anakwenda kumkuta mzazi.
Ndio.
Kule anapiga simu na mtoto magari kwa zamani ni kazi ya Fatma. Kwa hivyo wale wako wanaendelea mimi juzi ndio haya sasa ndio kwa hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja wanawake au bwana ni mtoto hakuna ndoa
Sawa sawa.
na ndio maana mitandao inaendeshwa yaani kama mtoto kuendesha kama mkono. Kwa hiyo moja kwa moja hapa sasa hivi tangu ndani anatafuta neema ili aweze kupata lakini ile tayari
Eh.
Naam, asante.
Wazi, asante sana.
kwa kuna baadhi yake nilikuwa.
Naam, asante sana. Naona watu wanatiririka. Mwalimu hapo kama umeniona nikiwa nimetabasamu, kuna jumbe moja nimeiona hapa.
Eh. Eh. Eh.
Sijui kama nitaipata hiyo, ila nitaiharakia.
Eh.
Njia nzuri kwa mtazamo wangu ili mawasiliano yawe sawa, basi aliye katika mahusiano ya ndoa namba ya simu awe nayo yule ambaye kwa muda ule, ili kuondoa wasiwasi mwingine. Naitwa Abdalla Mkopa pande za Kawawa. Lakini pia anasema walivyochangia wajumbe wa Kianga na Kilambo nipo pamoja nao, wapo sahihi kwa upande wangu. Ni huyo huyo Abdalla. Tumsikilize huyu kwenye line. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwenye line.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hassan Rashid kutoka Mtorowindo Nyangamara.
Naam, karibu.
Kuhusu mada ya leo, kwa kweli naweza nikasema mimi ni mdau wa hilo.
Ndio. Mdau muhanga.
Nilioa mhanga nao,
Wewe mdau au muhanga? Eh?
nilioa
Eh.
Naam.
nilipata
Eh, tunakusikia.
Tunakupata.
katika kuzaa naye watoto
Eh.
nikajiamini 100% kwamba
Ndio.
Eh.
sitaongea na neno lolote huyu mama, na nilithibitishia mbele ya mumewe, nikamwambia mumewe kwamba mimi na huyu sitaongea na neno lolote mbaya, na hakika nikutakwenda gani usinifikirie hivyo.
Ndio.
Nikajijua kwamba nimeongea vizuri na yeye amekubali.
Ndio.
Ndio.
Wakati huo kwa bahati mbaya sikuwa na simu. Baada ya miaka kama miwili mitatu nikapata simu.
Ndio.
Naam.
Sasa nikawa nawasiliana naye
Naam.
kupitia kwenye simu yake,
Ndio.
Ye, simu ya mwanaume au
na huyu bwana tulipokutana
simu ya baba mwanaume au mama?
ya mke na mwanamume, nilikuwa namba yake kwa naongea naye kama kawaida.
Ndio.
Tulipokutana tumesalimiana bila matatizo yoyote. Mwisho wa siku nilipiga simu, pale uko wapi?
Naam.
Niko sehemu fulani.
Ndio.
Mkeo yupo karibu hapo. Basi kilichotokea hapo, mimi na Mungu wangu nilianza kuporomokewa maneno. Unajua maneno
Eh.
linigomea, linigomea, linigomea. Wewe nakuona tu siku zote umezoea mke wangu, wewe hujui kwamba mimi huyu ni mke wangu. Nikamwambia sasa mimi nikuthibitishia siku ile kwamba mimi bwana wewe usifahamu kulifanya, usiwe na wasiwasi na mimi. Na nilijiamini moja kwa moja nilipokuongea na wewe, kuongea na mkeo, nilijiamini moja kwa moja kwamba wewe hauna chuki na mimi.
Ndio.
Sababu nilikwambia mimi wewe nina watoto na wewe unaweza kuwa na watoto, watakuja kukaa kwako watoto, na mimi ikabidi nifanyeje?
Ndio.
Nije kwako kuja kufanyaje? Kuona watoto.
Ndio.
Sikujua kwamba hili wewe uliongea mimi wewe hukulikubali. Kwa hiyo nakuomba radhi, nimesamehe kwa hivyo, sitafanya tena. Unaona,
Eh.
ikatokea siku tukakutana sehemu, yeye ndio alikuwa wa kwanza kunisalimia, au tunaongea, lakini sijui kama halipo moyoni mwake hadi leo, sina uhakika wa hilo. Kwa hiyo hii mada kwa kweli mimi ni mhanga wa hili,
Eh. Eh, wewe ni mhanga.
Asante.
mimi ni mhanga wa hilo, nakuachia laini yenu.
Haya, sasa.
Haya, asante, asante. Mzee Mnauye wa Kimbuli huko akiwa ameachia laini.
Haya, sisi tutakuja tunasema tutakuja kuconclude eh?
Tutakuja kuconclude.
Hataki nisome jumbe. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye line.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Abdalla Hassan Mkova kutoka Kawawa.
Ndio.
Naam, karibu kutoka Kawawa hapo.
Kwa mada husika ambayo ipo hapo studio Radio Ahmadiyya 99.3.
Ndio.
Kiukweli bila kupoteza wakati au kwa ajili ya watu wengine kuili wachangie, unajua kuna mwingine anakuwa anapochangia mada analeta habari zingine baada ya kuchangia mada husika.
Ndio.
Hapo kiukweli mimi naunga mkono kwa wajumbe ambao wamechangia mada wa Kilambo pamoja na wale wa Kianga. Kiukweli ili mambo yaende dunia sasa hivi lazima mtu namba achukue yule mlengo wa upande wa pili kuondoa wasiwasi. Ndio hilo tu, sina mengi.
Sawa sawa, asante.
Sasa.
Sema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anasema kwanza tujue mume ana hukumu, halafu huwezi kufanya jambo wakati mume hataki. Kwa hiyo wazo langu kwanza ajue sheria ya ndoa, yule uliyezaa naye ana mipaka yake. Lakini pia anasema wazo langu kwangu, naona mume ndo ana kauli, halafu upande wangu limenigusa sana, kwani tabia imekithiri. Ameandika hivyo.
Ndio.
Huyu anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Anasema hiyo mada kwangu mimi haina ulazima, kwa sababu kama ndani babu anawahudumia vizuri watoto, hamna sababu ya kuongea naye. Unaongea naye pale anapoumwa tu na kumjulisha. Maoni yangu kuheshimu ndoa ya mwenzako tu. Huyu ni Wema Shuaibu. Yeye huyu anasema asalamu alaikum hapo studio. Alaikum. Mimi naona jambo zuri hawa wazazi wasipigiane simu, nenda moja kwa moja kwa mwenzako, simu hizi zinatia wasiwasi. Mama Rei wa ambaye. Huyu anasema du, mimi amenikuta hayo tena da, iliniuma baada ya mke wangu kuchukuliwa na mwanaume ambaye amezaa naye karibu wiki mbili, yuko naye huku mimi naumiza kichwa. Mpango huo ulianzia kwa wakwe zangu Baikea na Mwanga wanahukahuka. Kumbe watu wamekutwa na mengi. Pole sana.
Sawa.
Huyu anasema nawapata vizuri Mwalimu Ali na Shembanga hapo studio, neema nyingi juu yenu, si mwingine ni mimi Baba Amiri. Aya, anasema hiyo mada ya leo ni mzuri sana by Sef na Mangaya ama Baba Amiri, nikiwa Mdui, analima huko bila shaka. Huyu anasema Mwalimu Banga, na kuambia ukifuatilia mambo ya simu ya mwanamke utaumwa BP bure, utakuta jina kwenye simu ameandika wifi Sofia, kumbe Saidi au dada Hawa, kumbe ya haya Hassan Mwamba wa Kanaredi. Huyu ndo amenifanya nitabasamu.
Hiyo
Wote na vituko bwana.
imeandikwa vipi Sofia?
Wifi Sofia
Kumbe Saidi huyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
au kaandika dada Hawa, kumbe ya haya.
Dada Hawa. Kumbe huyo bwana.
Haya bwana, namna hiyo watu wanatisha kweli.
Watu wana vitu.
Haya, huyu anasema ukweli haya yote yanatokea. Ni Suleiman Saidi Ovalinho wa Ziwani Membe. Lakini pia anasema mahusiano yanazingua. Ni Suleiman huyo huyo. Huyu anasema hayo malalamiko ni ya haki. Mimi ninaye mzazi mwenzangu ambaye tumetengana na sasa kaolewa na mwingine. Siku ninapotaka kujua hali za watoto huwa nampigia mumewe kumuuliza na sio mzazi mwenzangu. Haya, bila shaka ni njia salama hiyo. Huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Hiyo mada ni muhimu. Kilichopo ni kwamba watu wengi wanapenda kuharibu maisha ya wenzao. Akimuona mwenzake amepata utulivu, basi lazima anatafuta vitimbi vya kuvuruga maisha ya mwenzake. Ushauri watu waache fitina ya kuwavurugia wenzao maisha yao. Huyu ni Yusuf Abdallah Mwamba akiwa Magomeni. Huyu anasema haya. Huyu anasema yaani hiyo inatokea sana. Niliolewa, mwanaume amemkuta mtoto mmoja na yeye nimezaa naye. Sasa basi mtoto aliyemkuta yule baba yake akininunulia sikukuu akinunulia Sikukuu anaichana kweli. Haya, labda pengine nguo au vipi?
Nguo ya sikukuu manake.
Huyu anasema haya, tayari tumepita. Hassan Mwava huyu. Huyu mwingine anasema swali langu hivi, kwa mfano mimi haya maswali haya. Huyu anasema nikumbushe kidogo mada tafadhali. Naam mwalimu.
Mada manake ni ile ile tena. Sasa hivi tunapata upande mmoja na tunapata michango mingi. Mada ni hii ya kwamba yale mawasiliano baina ya watu waliozaa pamoja ama walioana wakazaa watoto, awe mwanamke au mwanamume, wakaachana na kila mmoja akawa pengine ana ndoa.
Ndiyo.
Sasa wakati fulani mume anataka kuwasiliana, yani yule mama mwenye watoto labda yuko na watoto anataka kuwasiliana, au kuna hiyo tabia kwamba wanawasiliana baina ya mzazi na mzazi, lakini huyu mzazi mwingine ana mume au anaye mke, halafu anawasiliana na mzazi mwenzake.
Ndiyo.
Jambo hili linamkera mwanandoa mwenzake kwamba huyu mlishaachana, mawasiliano gani haya? Kwa hiyo mgogoro uko hapo, ndio mada ambayo watu wengi wamechangia, lakini wengi naona wamechangia kwa upande wa wanaume, na lawama nyingi zimekuwa zikipelekwa kwa akina mama, lakini hata wanaume pia wanayo tabia hiyo kwamba anakwenda kutembea tena, ikitokea kwamba yule aliyezaa naye hana ndoa na yeye ana mke wake, anasema nakwenda kuangalia watoto bwana kwa mzazi mwenzangu.
Wanaume tu.
Hili pia nalo lipo, na ndoa zingine zimeshawahi kuvunjika kwa mambo haya. Hata kama hamfanyi jambo baya, lakini suala la kwenda kutembelea kwa mwanamke ambaye ulizaa naye, huyu mwanandoa mwenzio halimpi wakati mzuri, linampa wakati mgumu kwamba hivi hawa kweli kutembeleana tu.
Naam. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio mada iko hapo na watu wengi wanachangia katika mtazamo huo.
Naam, naam.
Pia hili jambo alilosema bwana Yusuf Mamba ni kwamba ni kweli kabisa ya kwamba alikuwa anazungumzia nini? Kuna jambo moja la muhimu sana.
Kwamba wanavurugia
Kuna hiyo tabia kwamba hata mwanamke mwingine ameolewa, mara nyingi wanaoharibiwaga wanawake hata wanaume, kwamba mwanamke ameshaolewa na mtu mwingine, amezaa na mtu. Sasa kumbe huyu aliyeachana naye alikuwa bado anamhitaji, lakini ndio ugomvi nini wakaachana. Sasa yule mama kaolewa mahala pengine, inatokea hiyo kwamba anatafuta namba yake alafu anaweza kumpigia simu usiku. Mimi nimeshawahi kuona ugomvi huo, mtu mmoja akampigia simu mzazi mwenzie usiku wa manane, yaani kama saa 5 saa 6 mtu kishalala na mmewe anampigia simu. Sasa mume mtu anapokea simu, bwana vipi? Ah, wewe mimi nimekupigia wewe bwana, mwambie mwenye simu apokee. Kaambia sasa mwenye simu ni mke wangu. Ah, sasa mimi wewe mke wako, lakini mimi mzazi mwenzie, tutaka kuongea mambo ya watoto wetu. Ah, sasa ndugu yangu saa hizi. Kwa hiyo mgogoro ukawa huu. Kwa hiyo pia kuna hiyo hali nayo vile vile suluhisho lake ina suluhisho hii.
Watu kutaka
Nao pengine wanaweza katupa kwamba hasa wale akina mama, nafikiri akina mama wanaweza wakachangia hii vizuri ili kuwaelimisha.
wakati naona hapo kimya sana
Wako kimya, hawaja tujapokea simu hata ya mama mmoja, kuelimisha akina mama wenzao au wao maoni yao wanaonaje katika swala hili.
Naam, naam. Tukienda kupunguza jumbe, huyu anasema mimi bana, mke wangu sipendi apigiwe simu na mwana mwenzie, akitaka aje aongee naye huku namuona. Ni Salumu Mkalavachi kutoka Msangi stendi. Huyu ameamua, kaamua kabisa.
Huyu kaamua.
Huyu anasema Ahmadia, mnatupa habari muhimu. Huyu ni Jangala Msafi aka Baba Nasibu pande za Namgogoli kijiweni timu kazi, anasema hivyo. Huyu yeye anasema yani yote na yote ni wivu wa mapenzi, kwani watu wengi wanaachana huku wanatakana, ndio maana wengi wanakaa miaka mingi halafu wanarudiana tena. Na ndio pale ikaelezwa kwamba inatakiwa unapotoa talaka uzingatie hiyo.
Kuna ndio kama yule bwana alosema wao nimepata talaka sijui miaka 3 nimekaa alafu nimepeleka talaka. Sio kubarua na kupeleka kwa wazazi. Talaka ni ule mchakato kwamba mtu mnaposema mnapeana talaka, unapeana talaka leo, mnakaa nyumba moja miezi 3 Nyumba moja miezi mitatu.
Naam. Ndiyo.
Kwa hiyo kama mtalala kitanda kimoja, lakini sio kitanda kimoja, maana kila mtu atalala kitanda chake, kama ni chumba kimoja ama chumba mtagawana vyumba, huyu atalala hiki, huyu atalala hiki. Mnakaa miezi mitatu mnahudumiana mambo yote isipokuwa mambo ya ndoa, kila mtu na wakati wake. Sasa kama kweli nyinyi mligombana hasa, hamtarudiana.
Kabisa.
Lakini kama mliachana tu kwa kutesti testi, baadaye imani na kushuka, akitoka yule akaenda kuoga, akirudi, mwanamume umerudi pale umetengeneza ndevu, umerudi rudi na mama zawadi zawadi, mama yule akiangalia hizi ndio ninazipoteza hizi, basi matokeo yake ndoa ile talaka inaweza kuvunjika.
Ndio haya yanayotokezea.
Na hii imewekwa makusudi kwa sababu masuala ya talaka mtu anaweza kufanya maamuzi akiwa ana hasira.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu kama ilikuwa ni jambo la hasira tu la kukurupuka, baadaye mtu anaanza kutanabai, au kama kulikuwa na kiburi labda cha kujaribu jaribu, mtu akishaona hii hali anaona kwamba hii bwana tutajirekebisha na nini, na baadaye mnapata maamuzi. Lakini talaka umemwandikia anaondoka, kesho saa hiyo hiyo beba beba beba, haya haraka haraka, akiondoka baada ya siku tatu unaanza kumkumbuka. Sasa unamkumbuka naye, mimi siji bwana. Kila mtu anajifanya yeye kidume, hataki kuomba msamaha. Matokeo yake mke yule anaolewa. Sasa ndio unatafuta mbinu za kuvunja ndoa za watu, ndio hiyo sasa unampigia simu usiku na kadhalika, na kama alivyosema yule bwana nani, message za ajabu ajabu mnaanza kutumia, bwana huyu vipi huyu, vipi Sofia.
Wifi Sofia.
Kwa hiyo haya mambo ndio hapo tunamjibu yule bwana lile swali lake ile aliyosema sio ameoa, hiyo sio talaka. Talaka ni eda tatu. Fa idh talaqtumun nisai fa itlaquhunna liiddatihinna, mnapowaacha wake muwaache katika eda zao, tena muwatunze majumbani mwenu, wasiondoke wenyewe wala wasiondolewe. Sasa unaacha mke asubuhi unamfukuza, unasema umemwacha, huyu umemfukuza tu.
Naam. Barabara kabisa. Huyu anasema mwalimu, mbona simulizi za mchana za kusoma na kutafsiri sijasikia leo, zilikuwepo ndoto bila shaka. Huyu anasema hutokea hayo hasa pale mahusiano yao yalipovunjika, hali ya kuwa mmoja ilikuwa bado anamhitaji mwenziwe.
Ndio sasa
Kikubwa naomba watu tuishi vizuri na amani ili kuepusha matatizo kama hayo. Ni Abdallah Mpamba wa Msanga Mkuu. Anasema hivyo. Ni 0693 namba yetu 360223. Huyu anasema mada ya leo mzuri sana na imewagusa watu wengi. Naitwa Masudi Akandi, napatikana pande za Sinde. Akiwa anasema hivyo. Namba yetu ni 0693 36 0223. Mada ambayo ipo mezani hadi sasa, ikiwa muda nao unakwenda, ni hivi vijimambo ambavyo vinatokezea kwamba tayari watu wameshatalikiana, lakini bado kunakuwa na mahusiano ya hapa na pale, wakati kwa kutumia kiki wanasema kiki inakuwa ni watoto, kwamba hapana, mimi nataka kuwa nani hawa watoto pengine
watoto kwamba kuna watoto kama yule bwana aliyesema mke wake amechukuliwa na mtalaka wake wiki nzima
wiki nzima, wiki mbili anasema mpaka akaumiza kichwa, upate pressure.
wiki mbili, hii lazima upate pressure.
Sasa kiki inakuwa hiyo kwamba watoto bana, nataka nawajulia hali tu, huyo hadi anaendeleaje hapo sina nini na kadhalika. Basi mwisho wa siku ndio hapo yanaingia na mengine, na wewe hujambo lakini
Wanasema kesho tunataka kumcheza huyu nani wiki ijayo. Kwa hiyo sasa kuna pesa za nani inabidi ziletwe na nini. Kwani wewe mume wako huyo hakusaidii wewe? Basi nitaleta mimi. Kwani shilingi ngapi itakiwa? Wewe umeolewa na mtu lofa sana wewe. Wewe inatakiwa 50,000, mimi nitaleta 100,000. Mimi nilikwambia wewe umeondoka bure hapa. Umeona ule na nini? Watu zangu watapata shida hapo. Sasa haya ni mambo ambayo yanawezekana kabisa kutokea endapo mawasiliano haya hayatakuwa monitored.
Naam. Naam, asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari?
Mzuri tu, sijui wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mnaongea na ndugu yenu katika simu Abdalla Mpamba, niko Msanga Mkuu.
Naam, karibu kutoka hapo Msanga Mkuu.
Jaza.
Ni kweli mada ya leo imenigusa kwa sababu kweli vipo
Ndiyo.
Ndio.
na inazidi kutawala kwenye jamii, hususan wakati huu ambao watu tumekuwa ni tunatumia sana hivi vyombo vya hususan simu.
Ndiyo.
Ndio, ndio.
Lakini mimi niseme tu kwamba tuishi kimaadili, tuishi vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wadau wengi ambao waliochangia hapo wamesema kwamba vitu hivi huwa hutokea hususan wanapopatikana watoto, lakini pia hata katika upande mwingine pasina kupatikana watoto, wengine pia hutumia mazingira kama haya ya kukaribiana, hususan watu wameishi katika ndoa, mmoja labda alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na mwenzie, lakini mwingine wa upande wa pili ikawa tayari akili yake ishabadilika, ipo kwa mtu mwingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana huyu ambaye ana mapenzi na yule, mahusiano yatavyoanza kubadilika tu, ndoa ikianza kuvunjika, kwa maana huyu mtu mwingine akili yake inakuwa bado yupo kwa yule mwana, kama ni mwanamke inakuwa bado yupo kwa yule mwanamke, na kama ni mwanaume inakuwa bado yupo kwa huyu mwenzie.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nilichokuwa ninakiomba kwamba watu tuishi katika mazingira mazuri, lakini pia tuwe ni watu wenye kuvumiliana kutokana na matatizo mbalimbali.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa sawa.
Lakini pia tunapokuwa tunataka kutoa taraka, kabla hatujatoa taraka tuanze kufikiria kwanza, sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia abhadul halal inda Allahi talaqa,
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Naam.
Naam.
halali ambayo Allah humchukiza zaidi, pamoja na uhalali wake, lakini Allah humchukiza ni taraka.
Ndio.
Sasa.
Kwa hiyo kabla hatujatoa taraka, tuwe ni watu wenye kufikiria, kwa sababu tunaweza tukawa na haraka ya kutoa taraka,
Ndiyo.
Ndio.
lakini mwisho wa siku nafsi zetu zikawa ni zenye kuungua. Kwa sababu gani? Yule uliomtariki bado ulikuwa unamhitaji.
Ndio.
Sasa.
Sasa umefanya maamuzi haraka, sasa hivi unaanza kupiga simu usiku wa manane, mwenzio keshachukuliwa, yupo na mtu mwingine wanaenjoy huko.
Ndio, ndio.
Alafu pia mwisho wa siku inawezekana yule ambaye alomchukua ni jeuri, sawa na kufanya vitu vingine vya vituko vituko. Kwa hiyo ili anakurusha roho.
Vya kukuumiza roho.
Ili kuondokana na hadha hii yote, kikubwa tuwe na subira,
Ndio.
Sasa.
kikubwa tuwe na subira, lakini pia tuonyeshe mapenzi.
Sasa.
Changamoto kwenye ndoa bado zinakuwepo.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Tunafahamu wenzetu wa upande wa pili ambao ni wanawake wana mazingira yao fulani fulani hivi,
Ndiyo.
Ndio.
na tumeambiwa kwamba mwanamke ni sawasawa na niseme kama vile ni mwiba au fupa fulani ambao uliokunja.
Wewe
Ndiyo.
Kwa hiyo unatakiwa kuunyosha kiutaratibu, si kutumia nguvu, kwa maana ukitumia nguvu unaweza ukauvunja,
uliokunje sasa.
Ndiyo.
Sawa sawa.
lakini pia ukiuacha vile vile bado utaendelea kukunja. Kwa hiyo matatizo, changamoto za hapa na pale ndio desturi yao. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni mwanamume na Allah kakusifu wanaume na kakupa thamani kubwa ya mwanaume kwamba wewe ni kiongozi, huwa ni mtu mwenye subira.
Ndio.
Isiwe leo hii kumepatikana changamoto ndogo unaanza kutoa taraka, mwisho wa siku utakuja kuumia ndugu yangu. Kwa hiyo ninachosisitiza, tuishi kwa subira, tuishi kwa amani kabisa, ili tuweze kufikia ndoa zetu ziwe katika mazingira salama, mwisho wa siku tuweze kuenjoy.
Ndiyo.
Unaweza ukaacha mzigo mwenzio anaumezea mate hivi hivi, tena ni jirani yako tu, baadaye ukaja kuumia nafsi yako, utateseka roho.
Sawa sawa.
Asante, asante.
Huyo ustazi ametoa nasaha ya ndefu kabisa.
Asante Bwana Abdallah Mpamba wa Msanga Mkuu.
Msanga Mkuu.
Ametoa nasaha ndefu na amenifurahisha alivyosema unampata anachukuliwa na mtu, anaolewa na mtu, maana si anachukuliwa, anaolewa na mtu ambaye anakuwa kiburi.
Jina kiburi.
Sasa unapiga simu na kurusha roho.
Sasa unarushwa roho.
Kweli hii inatokezea.
Hizo zipo sana.
Na mzee mmoja Mikindani anasema Mikindani, na sio huyo mzee tu, bali niliwasikia hata vijana hapa akieleza kwamba pale Mikindani kuna tabia, wewe umemwacha hapa, basi nyumba hii nyingine ya pili yake anaolewa.
Anaolewa
Kwa hiyo anakuwa mazingira yale yale.
yale yale, afu wewe unarushwa roho tu.
Utarushwa roho.
Lazima urushwe roho.
Haya bwana, asante bwana Mpamba. Lakini kwenye jumbe tukiendelea, huyu anasema shehe zanguni, kuna watu wengine Wanaharibu ndoa za wenzao. Tatizo lote hili kuto kujua Mungu na Mtume. Baba Fadhila wa Mnarani akiwa ameandika hivyo. Huyu anasema hiyo sio wanaume mpaka wanawake. Mimi ilinikuta ila sikumuuliza, akajieleza mwenyewe. Ilikuwa kila siku usiku anatuma SMS kuwa mtoto anaumwa, kumbe anamuita akalale. Hivi bwana mwenye msimamo wake atafanya hayo? Akiwa anasema hivyo. Huyu anasema kwa kutaka amani iwepo ni bora kumpigia mwanaume ambaye anakaa na mwanamke uliyemwacha. Nurudini Mbita, assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wala.
Anasema wanaume ndio wanaongoza kwa kuharibia wanawake walio waacha. Ni Mrs. Hamisi wa Kihamba. Haya bana.
Akina mama ameanza kurusha mawe.
Kwenye laini ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na mpunguza sauti ya redio yako kidogo. Haya, naam, tunaongea na nani kwanza?
Hiyo mada ni hiyo mada ni
Tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
unaongea na mafadhili au fadhili wa mipira.
Naam, karibu.
Hiyo mada inakuja kwa sababu huwa watu hawataki kumjua Mungu na kujua wajibu, kwa sababu swala lolote linaloenda zinaa, anayeadhibu ni Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu unaweza na mume huwa tayari ameshajiamini. Sasa kuto kuangalia na simu kufanya nini ni kitu kuto kujua Mungu anataka nini, sababu kila mtu anayefanya kosa lile anaadhibiwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo sasa mume wako akawa katika jambo kama hilo, unajua wewe unamkumbusha tu, umefanya moja mbili tatu, haipendezi.
Na.
Kwa hiyo unamchukiza Mungu.
Sasa.
Mimi hapo unichukiza.
Sasa.
Lazima ufahamu kuwa unachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo swala kuangaliana simu au swala kusema kwamba akipigiwa mume mwingine ambao mwache anakuwa na hofu ni kuto kujiamini na kuto kumjua Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Lakini ukishajua wajibu wako, tumeambiwa kwa wanawake na wanaume wote waizamishe macho yao.
Ndio.
Sasa jambo hilo mpendezi mtu, kwa hiyo huku kutoka na hofu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wanakuwa hawaamini au hawaaminiani.
Sasa.
Umenielewa? Sio swala kusema huwa kila mmoja lazima yaani swala hili ni Mungu peke yake anajua.
Naam, naam.
Huu ni kutokuwa na ucha Mungu. Kwa hiyo unafikiria kusema mtu anafanya kitu kile. Kwa kitu kile kuhukumu wewe zinaa unahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu namuzi Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Sasa anayemuzi Mwenyezi Mungu hakuna aliyekuwa na mamlaka.
Sasa.
Sasa unamkumbusha. Hata kama mamlaka akiwa mkumbushe bwana, fanya moja tu. Halipendezi.
Sasa.
Uniuzi mimi na Mungu Mwenyezi Mungu. Basi ukijua hivyo utajiamini tu.
Sasa. Naam, asante.
Haya, naachia line. Haya.
Asante sana Mama Fadhili.
Asante, nashukuru. Anaitwa Bibi Mngoni.
Bibi Mgoni.
Jina maarufu ni Bibi Mngoni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwenye laini.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatu.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mama Yusra, niko Mkonaredi stendi ya mpya hapo.
Naam, karibu kutoka hapo stendi mpya.
Haya, asante.
Naam.
Mada hiyo nimeielewa vizuri sana,
Ndio.
Naam.
na kuna kaka yangu ilimtokea habari kama hiyo.
Ndiyo.
Ndio.
Alimuoa mwanamke aliyozaa mtoto mmoja. Huyo mwanamke huyo mtoto huyo baba hajamuoa, alizaa naye tu.
Ndiyo.
Ndio.
Baadaye akaenda kumuoa kakaangu mimi.
Ndiyo.
Hiyo hiyo mada ya mambo ya unyagonyago, wote sasa kumwarua yule mtoto kumfanya suna.
Ndiyo.
Ndio.
Basi huyo mzazi mwenzie aliozaa naye alikuwa anakaa Dar es Salaam, akapigiwa simu akaja kwenye unyago. Ni muda wote anaitwa huyo kaka, anamuita huyu mzazi mwenzie, amesimama anaongea kidogo, amemuita amesimama ameongea.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu kaka yangu Mwenyezi Mungu kweli amjalie na mwongozo, alikuwa na imani, hajasema kitu chochote.
Ndio.
Ndiyo.
Yule aliyokawa na uchungu ni baba wa huyu mwanamke.
Sasa.
Ndio, ndio.
Akawaita wote, yule mwanaume aliyekuja kwenye shughuli na huyu mwenyewe mume wa ndoa huyu na mkewe, akawaita akamkanya mwanawe, akasema unachofanya sio vizuri, hata kama ingekuwa mimi nisingeridhika.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa.
Huyo mzee ana busara.
Huyu hakukuoa, alizaa naye tu, na leo amekuja hapa kwa ajili ya nanilia mwanawe. Kwa nini muda wote anakuja kukuita wewe, anakuambia nini?
Ndiyo, ndiyo.
Basi yule mwanawe alitoa sauti kwa ukali, akasema kwani kuna ajabu gani nalolifanya? Anamjibu baba yake.
Ha? Naam.
Lakini yule kaka hajaongea kitu chochote, yule muoaji yule.
Sasa.
Ndio, ndio.
Basi yani nikahisi yule wifi aliendelea na ndoa ile kwa sababu muda huo alikuwa na ujauzito.
Bila ujauzito naona ndoa angeiharibu kwa ajili ya yule mwanaume.
Huyo jamaa sasa
Ndio.
Wakati amemwongopea akampa tu ujauzito, hakumuoa.
hana uhusiano nayo wote.
Basi mpaka leo ndoa yao ipo na huyo mtoto.
Naam. Sasa labda unashauri nini? Dawa yake ni nini?
Yaani kwa kweli kati ya wanaume au wanawake, yaani tujirekebishe tu. Wewe ukipata ndoa ujue kwamba niangalie ndoa hii na maslahi yake.
Aya, naam, asante. Sawa sawa, barabara kabisa. Naam mwalimu.
Nafikiri sawa na muda tunaweza
Tukaenda sisi.
tukaendelea kwamba kama ambavyo michango mingi imetolewa, inaonekana kwamba hili jambo linawakera watu, ingawa linafanyika sana katika jamii zetu na linaonekana ni jambo la kawaida, lakini sawa na michango tuliyoipata kutoka kwa wadau mbalimbali, inaonekana kabisa ni jambo linalokera hata mtu ambaye hana utaalamu wa mambo ya dini, lakini utaona mawazo anayotoa yanaenda sawa sawa na mafundisho anayotaka, ila tu ni kwamba sasa ule mwekeleo wa mambo ndipo ambapo unaona kwamba kweli hili jambo sawa na Qur'an tukufu inavyosema fitratallahu alladhi fatara an-nasu alaiha. Qur'ani mafundisho yake yanaenda sawa sawa na maumbile ambayo mwanadamu, yani jambo ambalo mwanadamu linamkera, ukilichunguza sana utakuta kwenye Qur'ani limeelezwa hivyo hivyo nalo linakera. Kwa hiyo katika masuala haya kuna hatua, kuna mambo mengi. Kwa mfano kama dada aliyetoka hapa anasema kwamba huyu kaka yake ameoa mke na huyu mke amezaa na mtu ambaye walizaa tu kwa zinaa. Halafu huyu mke anakuja anamuita na anakuwa na amri na yule na ukaribu pia na yule mke wa mtu, halafu mumewe asemi chochote. Hili pia ni kosa.
Naam.
Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aduyuthu la yadkhulul janna, duyuthi hatoingia peponi.
Sawa sawa.
Akauliza duyuthu ni mtu gani? Anasema duyuthu ni mtu ambaye anaona kabisa haki zake zinavunjwa, hasa za ndoa, halafu achukue hatua. Kwa hiyo huyu bwana alitakiwa akemee hilo jambo mapema na achukue hatua. Kwanza huyu hakuwahi kukuoa, kwa hiyo huna ruhusa ya kuhusiana naye kabisa, hata kama ulizaa naye, lakini hakuwahi kukuoa huyu. Kwa hiyo hana mamlaka na wewe, maana hata yule aliyeoa huyu hajawahi kukumiliki wewe. Kwa hiyo anakuita kama na kwanza hakuruhusiwa yule mwanamume asogee katika maeneo yale.
Naam.
Kama ni swala mtoto wake basi anachukua nenda kafanyie shughuli huko unakotaka. Na mume anao angeweza hata kumzuia yule mtoto shughuli isifanyike, kwa sababu kwamba huyu mwanamume anayo mamlaka ya kisheria juu ya yule mwanamke, na mwanamke yule alizaa na mwanaume huyu, lakini hakuwahi kuwa na mamlaka ya kisheria juu ya mwanamke yule. Kwa hiyo sio tu kumuita chemba, bali hakuruhusiwa hata kutembelea nyumba ambayo yule mama ameolewa. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo tunalifanya sijui kwa uoga au kwa kutofahamu, pengine mtu anakuwa hajui sheria za dini, lakini kuna mambo ya sheria za dini yanayo mipaka. Kuna mtu mmoja alisema wazazi wana mipaka yao katika wachangiaji.
Naam.
Kuna ujumbe mmoja mfupi ulisemwa hapo kwamba wazazi wanayo mipaka yao. Mawazo ambayo yalitoka kwa mzee Gele na yule bwana wa kule Kianga, watu kama watatu walieleza na yaliungwa mkono na watu wengi.
Naam.
Yale ndiyo yanayokaribiana na msimamo wa Kiislamu kwamba kama mmeachana na mwanamke, unapoachana na mwanamke huyo ujue si mke wako, haijalishi ana mume au hana mume, huna ruhusa ya kufanya naye mawasiliano.
Ndio.
Hilo lieleweke kwamba haijalishi ameolewa au hakuolewa, si mke wako, huruhusiwi kukaa naye chemba mkapanga mambo.
Naam.
Kama huyu mama ana wazazi wake, umemwacha, umemlioa, umezaa naye, mmeachana naye, lakini anao ndugu zake wa kiume, wazazi wake kwa mfano, kaka zake, inatakiwa mawasiliano yote yapitie kwa wale ndugu zake.
Sio wewe na yeye muwasiliane moja kwa moja. Kwani yule ana mume bwana, yule ana mume na mimi sina mke, si sawa sawa. Katika sheria za Kiislamu hiyo hairuhusiwi. Huwezi kuruhusia unajua ukaribu baina ya mwanamke na mwanamume ambao si wanandoa lakini pia si maharimu imekatazwa. Kwa hiyo hata kama umemwacha mke hana hajaolewa lakini ana umezaa naye, kisheria ya Kiislamu huruhusiwi kuwasiliana naye moja kwa moja. Sio mke wako. Baba yake yupo, kaka yake yupo, ndugu zake wapo, na kama ni lazima ukutane naye basi mkutane wakiwa pamoja na ndugu zake. Yani maana yake lazima kuwe na mtu watatu, hamruhusiwi kuwa peke yenu. Kwa sababu hiyo inachangia unajua kuna mambo Uislamu haujafundisha mambo ya kujifanya. Yani kuna uchamungu wa kujifanya kwamba hakuna tatizo bwana, au tulishaishi zamani. Hapana. Mwanamke na mwanamume wanapokuwa pamoja ni wanasema ni kama hasi na chanya, chaji za umeme. Lazima moto utawaka tu, hakuna ujanja hapo kwamba eti mimi mgumu sana, mimi hakuna hiyo habari. Kama Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anainamisha macho, we nani? We una uwezo gani wa kujizuia kuliko mtume wa Allah? Lakini bado walikuwa wanainamisha macho. Ukisoma hadithi za manabii wote walikuwa wakipita mahala penye akina mama wanainamisha macho yao.
Naam.
Sio kwamba wao watakuwa wanatamani kama tunavyotamani sisi, lakini kwa sababu hili jambo ni la kimaumbile na sheria za Allah ziliwekwa na ni amri ya Qur'ani, yaudhuna min absarihim, wainamishe macho yao. Maana yake kuinamisha macho sio tu kuinama chini, bali kuwa mbali na akina mama, kujitenga nao, kusiwe na tabia ya kutazamana tazamana, ya kuonana onana mtu ambaye si mke wako. Kwa hiyo mkishaachana, habari yenu imekwisha, uhusiano wenu ulikuwa ndoa, na unapokwisha uhusiano wa ndoa, hawa watoto ni ndugu. Hawa watoto wanajenga udugu, na udugu mawasiliano yatafanywa kwa misingi ile ile ya Kiislamu kupitia ndugu wa pande zote mbili, kwamba mwanamume mwanamke akitaka kuwasiliana na mwanamume yule, basi apitishe ujumbe huo. Kama mke hana, kama yule mwanamume anaye mke, basi kama alivyosema Mzee Gere kwamba mawasiliano yafanyike kupitia kwa yule mke, kwamba bwana, mwenzangu huyo mume wako nilizaa naye na maana kwa vote atakuwa anafahamu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo bwana, mwambie mzee huyo kuna kadha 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 kadha, kwa sababu wale watoto na yule ni mama yao pia, si watoto wa mume wake.
Ndio.
Kwa hiyo yule ndio mama yao kwa wakati ule pia.
Naam.
Kwa hiyo unampa majukumu na anashughulika kama mtu anavyoshughulikia wanawe. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa upande ambapo kwa mfano kama hana ndoa ni hivyo, kama hana ndoa tumeshasema mawasiliano yafanyike kupitia ndugu na yawe ya uwazi na yawe ya kisheria.
Naam.
Vinginevyo mtakuwa mnapata dhambi tu ya kukaa na wanawake ambao si wake zenu, ukajiona kwa unafanya Uislamu sana, eti nimekwenda kumsaidia yule, nimempa 200,000 bwana apeleke watoto shule. Hiyo sio sawa.
Naam.
Kama watoto ni wakubwa, basi wasiliana nao moja kwa moja watoto zako, lakini mama yao si mke wako tena.
Ndio, ndio.
Wakati huo hakuna haja ya mawasiliano naye katika swala hilo. Kama mlezi wa wanao labda umepata habari anaumwa, unaweza ukapeleka msaada wako kwa ndugu zake. Jamani, mimi nimezaa na binti yenu na kwa hivi anaumwa, jamani, pesa hizi mtamsaidia kwenda hospitali na kadhalika. Kwa sababu hii mambo ya misaada ndio yanayo ule ukaribu ndio unaojenga hizi fitna za baadaye zinatokea.
Yana ndio pana kwanza.
Kwa hiyo si swala la wivu kama mtu mmoja anasema huo ni wivu. Hapana, Islamu imefundisha mipaka. Kwa hiyo kuifuata ile mipaka sio wivu, ndio sheria. Na wivu pia ni sehemu ya ubinadamu, kwa sababu duyusi ndio yule ambaye hana wivu, na Mtume amemuita mtu huyo duyusi.
Ya ibada. Naam.
Wa duyusu la yadkhulul janna, duyusi hawezi kuingia. Duyusi maana ni jitu zezeta. Kwa hiyo Uislamu haifundishi uzezeta, wala hakuna kuaminiana kama alivyosema mzee Nnauye kwamba mimi bwana nimemwambia yule mume mwenzangu usio na wasiwasi bwana na mkeo, mimi haiko sawa, sio sawa sawa. Wewe ulitakiwa uambatane na mume wake yule, na wala usiwe bwana mke wako yuko wapi? Bwana hata mimi unipigie simu afulize bwana mke wako yuko wapi, una nini naye mke wangu? Kwa hiyo kama ulikuwa una masuala ya kusaidia watoto zako, mume wako ameolewa na yule mume wa mume wa mke wa mzazi mwenzio ni baba yao pia. Kwa hiyo utapeleka msaada kwake kama ni msaada, kama ni pesa za matumizi, kwa sababu yeye ndiye anayetumia. Unaweza ukampa huyo mke wako, pengine mzee yule anatimiza kila kitu ndani, mke wako ukimpa hizo pesa anaficha. Anaficha, halafu wewe unaonekana unajidai huku unasaidia watoto zako, kumbe ile pesa mama ananunua vipodozi, kwa sababu mzee ambaye anawalea watoto tayari ana na wakati akina mama wengine anafanya mtoto apate nguo tatu za sikukuu au mbili, baba yake huku wakambo atanunua, lakini wewe atakwambia watoto wanataka nguo huku, watoto wewe nguo shilingi ngapi?
Anawahudumia.
Anaangalia mmeo amenunua shilingi 50,000, nguo 50,000, wewe unaleta, yeye anatafuna. Kwa hiyo jambo la kuondoa fitna hii ni wewe mzazi kuwasiliana na mume wa mzazi mwenzio. Hiyo italeta
Amani.
amani katika jamii.
Naam.
Lakini pia na wewe mzazi wa kike wasiliana na mke wa mzazi mwenzio, kwa sababu kitu chochote atakachotoa mume mtu, mke yule akijue.
Naam.
Lakini unasikia tu akapigiwa simu na mzazi mwenzie kampa hela, au nimempa hela bwana, hajui umepewa shilingi ngapi. Waambie unaona wewe unakula dagaa, mwenzako apelekewa 80,000 huko, 200,000, wewe unapewa shilingi 10,000 hapa na nini. Hii inazusha fitna. Kwa hiyo Uislamu umeweka mipaka, na mipaka yake ndiyo hiyo, kwamba mawasiliano yoyote yakiwa ni ya mke wa mtu, basi anayehusika ni mume mtu.
Naam. Naam.
Sasa kuna yule aliyesema kwamba akinunuliwa nguo, mtoto akinunuliwa nguo na baba yake wa huyo ambaye sasa huyu yuko kwa mume, mtu ananunua nguo analeta, lazima achane, kwa sababu hiyo nguo imekuja kwa mipango gani? Yeye alitakiwa anunue, awasiliane na huyo mzazi mwenzie ambaye sasa wewe ndio mume wako. Bwana, nina mpango wa kumnunulia nguo kijana, vipi? Au mwenzangu sijui unaonaje? Yule atasema. Mwingine anakuambia mimi nitanunulia wote hapa, wewe hao watoto sitaki kuwagawanisha, mimi nina watoto zangu na hawa pia ni watoto zangu, nitanunulia wote.
Na watu. Sasa.
Na wapo wazazi, mimi nimeona kwamba niliwahi kuona mtu mmoja ambaye amezaa na alizaa na mtu, baadaye akaolewa na mtu mwingine, na kule akazaa tena watoto. Sasa yule mzazi mwenzie alikuwa akija pale ananunulia watoto wote nguo, mpaka wale aliozaa kwa wasiokuwa wa kwake wote ananunulia.
Wasiokuwa watu.
Yaani kitu chochote zawadi akileta anagawia wote. Hii ndio desturi inayotakiwa.
Naam.
Na akija anafanya urafiki kama yule bwana aliyesema kwamba alikwenda, yule aliyesimulia kisa kile cha kwamba alikwenda, walifanya mpaka wakawa marafiki baina ya mzazi na mume wa mzazi mwenzie, wakawa marafiki, kwamba yule ina maana alikuwa anafanya vile hajui, anakaa anateta mpaka mume mtu akasema, bwana unateta na nini? Huyu ndo ni mke wangu mimi, kwa hiyo hakuna cha kunificha hapa. Kwa hiyo hiyo ndio desturi ambayo inatakiwa katika sheria za Kiislamu, kwamba watu mnapoachana basi habari za uhusiano wenu kama nyinyi wawili zimeishia hapo. Watoto watabaki kuwa watoto, na mawasiliano yote yanayohusu watoto hayatakiwi kuwa mawasiliano yenu nyinyi binafsi.
Naam. Naam, asante sana mwalimu. Huyu anasema nishaona mume anaikimbia nyumba yake, tena alipita mlango wa uwani baada ya nyumbani kwake kufika mume ambaye alizaa na mkewe. Kidume kilipoingia tu akajitambulisha, mwenye nyumba akaingia ndani kumuita mkewe ili aje akutane na mzazi mwenziwe. Cha ajabu, mke alipotoka nje, mwenye nyumba akapenya uwani na kukimbia. Sasa je, mume yule angekuwa muhuni, si angejitwika mke akatoweka naye?
Huo ndio unaitwa uduyuthi huo.
Lakini huyu anasema haya, huyu sijui kama ipo sahihi, sijui. Anasema wanawake hawatachangia, wanajijua wenyewe kuwa wakorofi. Mwanamke mume wake wa kwanza kukutana kimwili hawaachani milele, hata kama akiolewa mbali, wakikutana mambo yanogile. Alafu mwanamke mume wake wa kwanza wa ndoa akizaa naye, wakiachana, mwanamke akiolewa sehemu nyingine, wakikutana tu mambo poa. Alafu mzazi mwenziwe akija kwako kumuona mwanawe, basi benebene, usitoke kwenda kokote, ukitoka tu kwenda sokoni au kuongea nyuma, huku mambo hadharani. Huyu ni Hassan Mwava wa Nkanaredi akiwa anasema hivyo.
Au ndio kama wale aliyesema Bibi Mngoni kwamba hawa hawana dini wala hawana imani ya Mungu, kwa sababu Wewe vitu gani hivi sasa? Na sio kweli, kwa sababu wapo watu wenye imani zao wameachana kweli na wala hawana mahusiano kabisa. Kwa hiyo sio kweli, sio kwamba kila ni kwamba hivyo kama nasema watu ambao hawana imani, hata kama hawajazaa, hata kama hawakuwahi kuoana, hata kama sio mume wake wa kwanza, wakishakuwa wamekwenda wamefanya mambo ya uasherati, wataendelea tu. Waswahili wanasema hawara hana talaka. Kwa sababu gani? Hawampatani kisheria na hamna mipaka inayowazuia. Kwa hiyo mnaweza kufanya tu wakati wowote ule, na ndio maana Islamu ikaweka hiyo mipaka, kwa sababu wako watu ambao hawana imani, lazima iwekwe mipaka ili kuweza kuwadhibiti.
Naam. Huyu yeye anamalizia anasema alosema Ustadhi Mbanga alipo sadakta kabisa. Mimi kuna mzazi mwenzangu nimezaa naye mtoto mmoja, anapokuwa na hoja huwa anafanya kama unavyosema ili kuondoa wasiwasi kwa mke wangu niliye naye sasa, maana mtoto tunaishi naye sisi.
Sawa.
Akiwa amesema hivyo. Na sisi muda ukiwa umekwenda, mwalimu, pengine neno la mwisho au kama una la zaidi.
Mimi nadhani ni washukuru sana wasikilizaji wetu, wameonyesha umahiri mkubwa na wameonyesha uelewa hasa wa mafundisho ya Kiislamu, na inaonekana ni wasikilizaji wazuri wa vipindi vyetu, maana mambo mengi wameyachangia katika kiwango ambacho mimi sikukitegemea.
Ndiyo.
Kwa hiyo niwape pongezi zao sana, na Allah awazidishie na wazidi kuendelea kadri tutakavyokuwa tutatoa mada mbalimbali, basi nadhani inshallah Mwenyezi Mungu atawapa uelewa na uwezo mkubwa wa kuchanganua mambo.
Naam, kwa upande wangu mimi sina la ziada.